Naam, mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa ni kule tunakuletea interview, bonge la interview. Unafahamu kwamba kuna familia za Sunday Manara, Manara. Na ukitazama mbele yako hapa ni naye Kasim Manara. Nafikiri hii itakuwa inawachanganya sana nyinyi, lakini hapa tutakwenda kupata ufafanuzi. Hii familia imekaaje? Bwana mzee, heshima yako.
Asante na nyinyi wote pia.
Shikamoo.
Marhaba, alhamdulillah.
Hapa nilipoanza hapa ndo panapowapa shida watu wengi. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya Kasim Manara na Sunday Manara. Kwa kuanzia sasa, tungewapa faida watazamaji, tofauti yake ni nini?
Tofauti kwanza, kuna Kitwana Manara, huyo ndo wa kwanza huyo. Sisi wengine wote tumefuata nyuma tu. Yeye ndo alianzisha Manara, baadaye ndo akaja Sunday kwenye miaka ya 70, baadaye kwenye miaka 73 ndo nikaja mimi sasa Kasim. Tofauti ipo kwamba yule mwenzetu yeye alianza miaka 64, kaka yetu mkubwa alikuwa kama golikipa baadaye mpaka 67 akaacha golikipa akaanza kucheza mbele. Baada ya miaka 3 baadaye ndo akaja Sunday, na baada ya miaka 3 tena nikaja mimi.
Hapa hapa mwanzo wa Kasim Manara kwenye soka ni upi?
Mwanzo Kasim Manara nilianza timu ya watoto wa Yanga, japokuwa nilikuwa nacheza timu za mitaani, timu za mitaani nishacheza mpaka mikoani huku nishacheza wakati nasoma, lakini kwa Dar es Salaam pale nilianza watoto wa Yanga. Wakati alipokuja yule kocha wa kizungu wa Yanga Victor Santulescu, ndio alipofungua timu ya watoto wa Yanga, ndio tukajiunga sisi watoto wa Kariakoo, wengine wa Magomeni, wengine wa Ilala, wapi wapi hivyo.
Lakini baadaye pia safari ikaendelea
Safari ikaendelea sana tena, iliendelea kutoka watoto wa Yanga tukaja Yanga ilivyovunjika, sisi tukajiunga na timu ya Tanzania Breweries. Tanzania Breweries tukacheza pale si muda mrefu sana. Baadaye Tanzania Breweries na ile Yanga ilipokuja na baadaye tena ikaja kufungua timu nyingine ikaitwa Pan Africa. Ikabidi sisi ambao tulikuwa Breweries na wale wachezaji wa Yanga wa zamani ambao Yanga ilivunjika, kina Kitwana kaka zetu, kina Gobosi, kina Dilunga nani. Baadaye tukafungua Pan Africa na sisi tukajiunga na Pan Africa pamoja na kina Pondamali, kina Mkweche, Adolfu, Jani Mapango, kina Jafari, ndio hivyo.
na mmekuwa na historia kubwa sana katika soka. Unafikiri kwamba ubora wenu ulikopo wapi? Kwa sababu mmekuwa na majina makubwa sana hapa nchini Tanzania kwa wale wachezaji ambao wamecheza hapa.
Hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe tu ndio kajalia.
Siri ni nini? Watu wengi wana siri yake ni nini?
Maana watu wengi swali hilo wananiuliza mara kwa mara. Sisi baba yetu kwanza hajacheza mpira na wala hataki uwanjani, hakujua kuko vipi. Lakini basi tu Mungu mwenyewe ndio kaumba tu hivyo.
Ndio. Kutoka hapa nchini unakwenda zako Ulaya. Ilikuwaje kabla kufika Ulaya ukatoka hapa unaenda zako Ulaya sasa?
Ulaya hapa nakumbuka mechi yangu ya mwisho kucheza pani, tulikwenda kucheza Nigeria na ICC Shooting Stars. Tukatolewa kule quarter final. Tulivyorudi hapa nikapata bahati ya kuchukuliwa na mzungu mmoja kupitia kakaangu Sunday Manara, ndo nikaenda Austria kwenda kucheza kule. Kwenda kule wala kanijaribu wale wazungu wa kule, wakaniona naweza, basi wakanipa contract ya kwanza ilikuwa miaka 5.
Ndio.
Nikacheza miaka yangu 5, ilipokwisha wakanipa tena miaka 5.
Na hapo dau hapo kwenye upande wa dau hapo ilikuwaje? Ilikuwa yani kwamba wao walifika kiasi kwamba wakakushawishi kutoka hapa
Kutoka hapa Tanzania.
ya kwenda Ulaya.
Miaka hiyo ilikuwa hamna walipi, ilikuwa hamna dao la hela hivyo wala nini.
Na nini sasa kilikuvutia ukaenda Ulaya?
Sasa hapa nishacheza mpira, nishazunguka Yanga, nishacheza watoto wa Yanga, nishacheza Pani, nishacheza timu ya taifa. Naona niko pale pale tu. Niko pale pale tu, siendelei nini wala nini. Wengine wanakwenda Arabuni, wana hawaendelei vile vile. Nikaona si bora nikajaribu Ulaya bwana.
Kwani pesa hapa ilikuwa hakuna mbona?
Ilikuwa hamna hela, ilikuwa hamna hela.
Sasa mlikuwa mnafanya nini mpaka mnacheza hapa?
Sisi kama sisi tulikuwa tunalipwa mshahara na Pan Africa.
Ukiwa Yanga?
Pan Africa sisi tulikuwa tunalipwa mshahara.
Kwa Yanga?
Yanga si tulikuwa watoto, si Yanga tulikuwa tunapewa la maziwa tu. Mazoezini atumbizwa kofia ila maziwa ya watoto, ila maziwa ya watoto, tunachangiwa, tunapewa nauli ya basi kwenda Temeke na kwenda Temeke. Japokuwa Yanga ilikuwa na hela, Yanga ilikuwa tajiri, Yanga ilikuwa na mabasi, ilikuwa na uwanja wao, ilikuwa na magari ya makocha, ilikuwa, lakini malipo ilikuwa Tanzania kusema kweli ilikuwa hamna.
Ndio. Sasa
Timu ya taifa Tanzania mimi nakumbuka tunacheza unapewa shilingi 10 kwa siku.
shilingi 10 ambayo thamani yake ukilinganisha na hivi sasa.
Hata sijui bei gani. Shilingi 10 hiyo ule mwenyewe ujilishe mwenyewe kwa mama ntilie. Timu ya taifa nakula mama ntilie.
Ndio. Na mpira mlikuwa mnaucheza vizuri tu wala hakuna shida.
Sana tena, sana tena. Wala hatuna malalamiko wala nini. Wala hakuna mforena anakuja kucheza kwetu wala nini. Sasa hivi mpira umekuwa pesa, lakini mpira wenyewe ndio hivyo pilika pilika tu.
Sawa, ni tukio gani ambalo hautalisahau katika maisha yako ya soka?
Tukio ambalo silisahau ni lile ambalo tulicheza sisi Pan Africa, ilikuwa Pan Africa na Yanga, tulikutana katika kombe la CCM Dodoma.
Ndio.
Tukawafunga Yanga goli 2-0. Goli la kwanza alifunga Kitwana, goli la pili alifunga mimi.
Ndugu.
Alafu mechi nyinginewe tulipocheza na Vita Arusha, tukawafunga Arusha goli Vita tukawafunga 2-1.
Ndio.
Goli zote mbili nilifunga mimi. Pasi ya kwanza nafikiri alinipa Kitwana au Sande, pasi ya pili alinipa kitu, nafikiri alinipa kitu. Katika watu wawili wote walinipa pasi nafikiri mmoja mmoja.
Sawa.
Na ndio mechi ambayo tulicheza wote ndugu watatu.
Ndio.
Mechi ya mwanzo na ya mwisho. Hatukucheza tena watu watatu.
Sawa. Mpira wetu unaendelea na namna ambavyo unaendelea, unauonaje? Tunakuwa, ploma imekuwa kubwa, viwango vya wachezaji ni vikubwa kiasi hiko, tofauti na nyingi kipindi kile ambacho mnacheza
Bwana sikufichi, makelele si kiwango kimepanda.
kwa hivi sasa Tanzania.
Makelele sio mpira. Makelele tumepanda kiwango. Zamani tulikuwa tunacheza mpira kima makelele alikuwa sio mengi. Kweli utauliza hata wachezaji wenzangu wa zamani. Zamani tulikuwa tunacheza mpira hamna makelele.
Ndio.
Lakini sasa hivi makelele yamekuwa mengi, lakini mpira umeshuka.
Unafikiri wanakosea wapi?
Kilichokosewa hasa kikubwa lile jangwa kulivunja. Lile jangwa lile Jangwani pale.
Jango gani? Jangwani pale.
Pale kupavunja ndio mpira umeuangusha pale.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto wote wa Dar es Salaam wametokea pale. Hao mastaa wote unawajua kina nani, kina wote wametokea pale.
Ndio.
Zamani huwezi kununua mchezaji kutoka Somalia, sijui kutoka Burundi, sijui kutoka, hamna. Wachezaji wote wanatoka Jangwani pale. Lakini ile jangwa sasa hivi limefungwa. Inabidi wachezaji tutawapata wapi? Na viwanja vingine vingine vimejengwa makanisa menginewe, vingine vimejengwa sijui nini, misikiti, vingine vimejengwa shule, hamna viwanja vya mpira vya kuchezea watoto. Hata zile garden ambazo walikuwa watu wanakaa zote vimefungwa fungwa vote. Sasa mpira watoto watacheza wapi? Utapata wapi wachezaji?
Pamoja na hayo unayosema mzee wetu Kasim, tunaona Simba, Yanga Afrika inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, klabu bingwa, shirikisho huko.
Sasa niambie hao Simba au Yanga wachezaji wa kigeni wangapi? Wakati na sisi tulikuwa tunafika kote huko, lakini tulikuwa Tanzania wenyewe.
Hamna mgeni.
Hamna mgeni. Kwani Simba si wacheza nusu finali kombe la Afrika wakati ule na sio na Mihala kubwa wale, kulikuwa nani mgeni?
Ndio.
Kulikuwa hamna mgeni. Sisi tushaingia mara mbili, Yanga washacheza na Asante Kotoko mara 4.
Ndio.
Draw ya Dar es Salaam, draw huko Ghana kwao, wakaenda kutolewa kwa shilingi Addis Ababa. Nani alikuwa mgeni? Alikuwa hamna mgeni. Lakini sasa hivi unakuta timu na wageni 10, 12, lakini timu zinaishia pale pale tu. Robo finali, nusu, huko hakufiki kwanza huko. Kama hao Simba nimewasikia wanasema kimataifa, toka nimewasikia kimataifa mpaka leo wanaishi hapo hapo tu.
Sasa nini? Robo finali.
Hapo hapo tu basi. Lakini nakwambia kimataifa ndio nakwambia makelele mengi, mpira mdogo.
Kwa tunapoteza soka, tunapoteza wazawa.
Sasa hamna wazao wenyewe kwa sababu watacheza wapi, wazao utawapata wapi? Mpira.
Sawa sawa.
Hamna sema kucheza mpira watoto.
Kwa hiyo tufanye nini sasa kwa hapa, kwa kuanzia tufanye nini mzee Kasim?
Sasa hivi kwa kuwa hatuna tena viwanja vya kuchezea watoto, inabidi tujenge mashule. Mashule ya watoto wadogo waanze kufundishwa toka wadogo wa miaka 10, 12, 13, 14, 15. Na wapewe fursa zote zile za masomo. Sio wenzetu wachezaji kama yule Messi kachukuliwa Argentina miaka 12.
Ndio.
Kapelekwa pale Mesia pale Barcelona. Kakulia pale, kasoma pale, si unaona huyu katoka Messi.
Ndio.
Kina Cristiano Ronaldo ametokea sijui huko Sporting, sijui wapi wapi.
Sawa, kwa kumalizia, kijana wako Haji leo hii ana tukio kubwa kabisa. Mzee, kwanza umelipokeaje na unamwambia nini?
Haji namtakia kwanza maisha marefu, aendelee hivyo hivyo na shughuli zake anazozifanya, angalie watoto wake, angalie familia yake, angalie wafanyakazi wenzie, aheshimiane na wafanyakazi wenzie. Maana ushirikiano ndio kitu muhimu.
Sawa sawa.
Ushirikiano ndio kitu muhimu sana. Dunia hii kama ushirikiano na wafanyakazi wenzio au na jamaa zako uliokuwa nao karibu,
Ndio.
utapotea, lakini kama utashirikiana nao vizuri, mambo yataenda vizuri tu.
Na wakikwambia mzee Kassim urudi hapa kuisaidia soka letu, uko tayari?
Lakini kwa mizengo ya hapa bwana sidhani.
Hapa kuna mizengo ipi mzee Kassim?
Mizengo si unaona huko vyama vya mipira kuna watu wamekaa mpira hawajui, hawajacheza. Waandishi wa habari wengine hawajajua mpira wala hawajui, lakini ndio wachambuzi. Basi nimwambia vurugu, si nimekuambia toka mwanzo, nikwambia hapa sisi kelele, mpira uko chini.
Sawa, naamini kwa kidogo sana, kwa kifupi sana unazifuatilia hizi Simba, Yanga. Ipi kidogo inayokufurahisha na inasema hii kidogo ina mwelekeo mzuri wa kimpira huu?
Wewe unaona ipi inakufurahisha wewe? Mimi naona zote ziko sawa sawa tu. Zote ziko sawa sawa.
Basi kama ni hivyo sawa.
Mpaka timu ya taifa, wewe wenga timu ya taifa Tanzania iko wapi? Tanzania tuna timu ya taifa?
Kwani hatuna mzee Kassim?
Mimi sijawahi kuisikia timu ya taifa Tanzania. Wewe ushawahi kusikia?
Sijui si tumemtambulisha kocha hapo mpya.
Hao makocha washapita wangapi? Washapita wangapi hao makocha?
Wanapita.
Wanapita tu kama wanakuja kuchukua hela wanaondoka.
Lakini timu ya taifa hatuna.
Hatuna timu ya taifa. Wewe ushasikia timu ya taifa Tanzania? Mimi sijawahi kusikia nacheza na nani? Sijawahi kusikia.
Kwa hiyo mzee, hapo ni kama hapa hauwezi kurudi hapa kwa sababu mizengo ni mingi.
Mizengwe sana tena. Hakuna maendeleo ya mpira Tanzania, sikufichi. Kama alivyosema ule mzee akasema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu hajakosea.
Ile neno mpaka leo linaendelea.
Itaendelea mpaka kiama.
Ili tuweze kulifuta lile neno.
Inatakiwa hata sio nisemaje sijui. Yaani inatakiwa kazi kubwa kuifanya na tuache kazi tufanye kazi.
Sawa, neno lolote kwa Watanzania, watazamaji wanaokutazama Manara TV, waambie chochote kuhusiana na soka letu.
Hivyo tuombeane Mungu tu hivyo hivyo tu, watokee wao viongozi wafati, waingie viongozi wafati wengine, wakitoka wafati hao waingie wafati wengine. Maana ukiangalia ile chama cha mpira cha Tanzania, mimi sijui hata wanachoongoza kitu gani. Sijui wanachoongoza kitu gani.
Hii TFF.
Wewe wanaongoza nini wale? Hapo siona mafanikio toka wamekuja hawa sasa hivi hawa. Sioni mafanikio yote walioleta Tanzania.
Hakuna kabisa mzee.
Hakuna kabisa. Wewe uliona yeye pia uliona yeye mafanikio.
Timu za vijana tunaziona hapo, soka la wanawake pia linaleta msisimko, linakuwa.
Hiyo sasa sawa, hiyo timu za wanawake ndio timu ya wanawake kweli hata mimi nimeiona imecheza vizuri, timu ya na timu ya vilema walemavu.
Timu ya walemavu ipo pale,
Lakini wale sasa masponsa ndio wanafanya mambo hayo, sio chama cha mpira.
kila kazi kabisa.
Chama cha mpira cha hapa mimi nachoona wao kazi ya kupiga watu faini. Kwa faini tu. Mashallah.
Lakini pia tumefuzu mataifa ya Afrika.
Tumefuzu. Mimi mara ya kwanza nilivyokuja walikwenda kucheza sio Egypt, tukatolewa raundi ya kwanza tu.
Tumecheza chani. Ndio.
Naona bwana. Mara ya pili tena juzi juzi hapa tumetolewa tena.
Ndio.
Ya sisi tunatolewa tu. Kushiriki tunakwenda, tunashiriki lakini hatuendi mbele. Ndio nikwambia kama hivyo unavyoona Simba kila siku anaishi hapo hapo robo finali tu. Yaani hawaendi mbele.
Sawa.
Yanga ndio mwaka huu labda na wao nao kama watajikongoja watafika nao.
Sawa. Lakini mzee hapa unasikia ile jina la Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema.
Ndio hapo mimi kinachoniuma.
Unalisikia sana.